Ndugu wanahabari, baada ya tafakuri ya kina kuhusu mwenendo wa hali ya kisiasa nchini, Baraza la Wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuliona tishio linalolikabili nchi yetu hasa huko tunakoelekea, tumeona ni busara kama ilivyo kauli mbiu ya Baraza la Wazee kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara. Kwa hiyo wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumeona tubebe jukumu la kutuma ujumbe maalum wenye ushauri kwa Rais John Pombe Magufuli ili achukue hatua ya haraka kulinusuru taifa letu lisiyumbe na kutumbukia katika janga. Tulipokutana na ninyi waandishi wa habari kwenye mkutano kama huu wakati wa kusherehekea sikukuu ya wazee duniani Oktoba mosi mwaka jana, tulitumia ile fursa kutoa ushauri wetu kwa Rais John Pombe Magufuli juu ya mwenendo wa masuala mbalimbali ya nchi ambayo yalikuwa yamesababisha sintokufahamu kubwa kwa Watanzania ndani na nje ya nchi. Hali hiyo mtambuka ilikuwa inahusisha mwenendo wa nchi kisiasa, kiuchumi na kijamii, ikiwa ni mjumuiko wa kauli na matendo ambayo sisi kama wazee tuliona kuwa tukiacha kuendelea bila kutafutiwa ufumbuzi yatakuwa na athari kubwa kwa taifa letu na kuiweka jamii nzima katika hatari kubwa inaweza kusababisha vurugu au machafuko ya kisiasa kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika nchi zingine. Sisi kama wazee hatukuona kwamba ni busara tunyamaze kimya, tuliona kwamba ni vizuri tukasema, tukatoa ushauri wetu, na tulifanya hivyo Oktoba mosi mwaka jana. Tulisema kuwa tangu kuingia madarakani kwa serikali ya CCM ya awamu ya tano kumekuwa na mwenendo ulio kinyume na misingi imara ya amani, utulivu na maendeleo ambayo ni haki na matumaini ya watu kwa viongozi wao, uwepo wa demokrasia na utawala bora unaozingatia katiba, sheria na taratibu zingine za kuongoza nchi kwa niaba ya wananchi wote. Tulitoa mifano michache iliyokuwa inashadidia hoja zetu, ambayo ni pamoja na hayo ni mambo kama haya yafuatayo tuliyozungumza. Mosi, tulizungumza kuhusu kukamatwa, kubambikiziwa kesi, kuteswa, kutekwa, kushambuliwa, hata kuuawa kwa viongozi wa kisiasa na wananchi wengine wanaoonekana kukosoa utendaji wa kazi wa Rais Magufuli na serikali yake. Tulifanya rejea ya matukio kama kushambuliwa kwa kukusudia kumuua mbunge na mwanasheria mkuu wa chama wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, kuuawa kwa aliyekuwa kaimu mwenyekiti wa CUF jimbo la Matopetope Ali Juma Suleiman. Hiyo ni mifano michache ambayo tuliitoa. Jambo la pili, tulisema au tuligusia miili ya watu waliouawa iliyokuwa inaokotwa katika fukwe za bahari ya Hindi hapa kwetu, huku serikali ikiwa inatoa maelezo tatanishi na taarifa zilizotoa majawabu ya maswali magumu, lakini wakitoa majibu mepesi. Kwa mfano kwamba hao ni wakimbizi wametupwa huko baharini, Jambo la tatu tuliloligusia ni kuminywa kwa haki za kikatiba na kisiasa kinyume kabisa na sheria za nchi yetu. Mfano, kuzuiliwa kwa shughuli za kisiasa ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu. Jambo la nne, tulizungumzia kuminywa kwa uhuru wa maoni na kupata taarifa. Mathalan, kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara, maandamano, bunge mbashara au live, kufutwa na kufungiwa kwa magazeti yanayoandika habari za kumkosoa rais na serikali yake. Pia tuligusia swala la mihimili na dola kuingiliwa na muhimili wa serikali, yaani bunge na mahakama kuingiliwa na serikali. Na pia tulizungumzia kauli na matendo tata yenye kuvunja sheria za nchi kutoka kwa rais na wakuu wa mikoa na wilaya. Haya ndiyo mambo ambayo tuliyogusia Oktoba mosi na kutoa tahadhari na kushauri rais aweze kuchukua hatua za haraka. Ndugu wanahabari, tunavyozungumza sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya na hakuna aliye salama na taifa linazidi kuvimba. Ndani ya miezi 6 tangu tulipozungumza hayo niliyotangulia kuyasema, hali imezidi kuwa mbaya zaidi karibu kila siku kunapokucha. Kama ni matukio ya kutekwa, kuteswa, kuuawa na vitisho vya kutekwa na kuuawa kwa wanasiasa wanaotoa mawazo mbadala na kuikosoa serikali ya Rais Magufuli na viongozi wake yameongezeka zaidi. Naomba tu nirejee kutekwa na kuteswa kwa Daniel John na mwenzake Godfrey Maria wakati wa uchaguzi mdogo hapa Kinondoni, ambako kulipelekea Daniel ambaye alikuwa ni katibu wa CHADEMA kata ya Ananasifu kuuawa, kutekwa na kuteswa kwa mgombea wa CHADEMA udiwani wa kata ya Buangaza huko Muleba, ndugu Nelson Kikoti, na kutekwa kwa kijana mdogo tu hivi majuzi Abdul Nondo ambaye ni kiongozi wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania, kupotea kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda, kuuawa kinyama kwa diwani wa CHADEMA ndugu Godfrey Ruena wa kata ya Namwara huko Kilombero. Haya yote ni matukio ambayo yametokea katika kipindi cha miezi 6 baada ya kukaa na kutoa tahadhari ya hali mbaya katika taifa letu. Ndugu wanahabari, haki za misingi kikatiba na kisiasa ikiwemo watu kukusanyika na kutoa maoni yao bado zinakandamizwa na kusiginwa waziwazi mchana kweupe kama vile ni jambo la kawaida tu. Ukandamizaji huo unashereheshwa na kauli na matendo ya viongozi wa serikali ambao kimsingi walipaswa kuwa mstari wa mbele kabisa kuzilinda, kwa sababu ndio msingi wa kiapo chao cha dhamana ya kutuongoza. Ndugu wanahabari, inasikitisha sana. Hivi majuzi huyu kijana Abdul Nondo, kama vijana wenzake walivyosema, hakuonekana, wakatoa taarifa polisi kwamba amepotea, ametekwa, na wote tunafahamu hatimaye kijana huyo alikuja kuonekana huko Iringa Na tunavyozungumza iko mikononi mwa polisi hata sasa hivi. Lakini jambo ambalo limetuumiza sana sisi wazee wote, kama mlifuatilia kauli ya waziri wa mambo ya ndani na akizungumza mbele ya mkuu wa nchi, rais wa nchi hii, akisema kwamba kijana huyu alijiteka na kwa kebei kubwa sana. Anasema alibeba mkoba, alibeba perfume, aliweka nguo za kubadilisha, huyo kutekwa. Inaumiza sana katika nchi ambayo ina utawala bora, waziri muhusika na ambaye alituhumiwa na vijana hawa kwamba anapaswa kujiuzuru kwa kutokuchukua hatua baada ya kifo cha mwanafunzi mwenzao. Sasa ni waziri huyu huyu anatamka maneno haya mbele ya rais, wakati wote tunafahamu vyombo vya serikali, polisi imetueleza wazi kwamba wao wanafanya upelelezi, wanapeleleza juu ya kutekwa kwa kijana huyu. Sasa kama waziri muhusika anayesimamia wizara inayohusika na polisi amekwisha kutoa hukumu kwamba kijana huyu amejiteka, tunatazamia nini tena kutoka kwa vyombo vilivyo chini yake ambao ni polisi? Jambo hili linatuumiza, na sisi kama wazee, kinachotuumiza zaidi, tunaumba kitu gani ndani ya mioyo ya vijana hawa kama sio uchungu, sio chuki juu ya taifa lao? Unajua, kunyamaza, vijana kukaa wamenyamaza, wamepiga kelele juu ya mwenzao, lakini mwenzao kapatikana huko alikopatikana, badala ya kuona kwamba wazazi ambao ni serikali, ambao ni rais, ambaye ni waziri wa muhusika, badala ya kutetea wanakandamiza. Ni kwamba tunajenga chuki ndani ya mioyo ya vijana wetu, na hili ndilo linalotupa hofu kwamba tunakoelekea sio kuzuri. Ndugu wanahabari, sisi kama wazee wa Chadema tumeona kwamba hatutanyamaza kimya. Tutaendelea kusema, tutaendelea kutoa ushauri, yamkini serikali inaweza ikasikia. Ushauri wetu kwa rais, pamoja na hali hii ya kutishia mustakabali wa taifa hili, bado tunatoa ushauri kwa serikali yetu, kwa rais achukue hatua. Ni vizuri kusikiliza kelele hizi zinazopigwa na kilio ambacho kinasikika, pamoja na mikutano ya hadhara kuzuiliwa, lakini kuna kilio kikubwa sana katika vyombo mbalimbali, kwenye mitandao kuna kilio kikubwa. Kwa hiyo tunashauri wasipuuzie kilio hiki, kwa sababu wasipofanya hivi na kuendelea kutoa hizi kauli tata, tunachelea kwamba kauli zao hizi zitawapeleka mahakama ya ICC kama ambavyo imetokea katika mataifa mengine. Taifa letu linapita katika kipindi kigumu na majaribu makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Nchi inazidi kuvimba na watu wanahitaji kupumua. Ni muhimu wenye dhamana walione hili. Wasipoliona hili, nchi yetu inakoelekea ni kubaya. Ni lazima kama taifa tuchukue hatua mapema kabla hatujachelewa, hasa ya kusikilizana katika tofauti za kimawazo na mitazamo. Katika hatua ya sasa, Baraza la Wazee wa CHADEMA tunashauri mambo yafuatayo. Moja, Rais Magufuli ambaye ni mzee mwenzetu aongozwe na busara za kiongozi na hekima ya mtu mzima, akubali kuitikia wito wa yeye kukutana na wazee katika kikao cha pamoja ambao watakuwa na ujasiri wa kumwambia ukweli na kutoa ushauri wa kuliepusha taifa letu lisielekee katika janga. Huu umekuwa ni wito wetu, imekuwa ni kilio chetu. Rais atoe fursa azungumze na wazee. Unajua, kukubali kuzungumza sio kushindwa wala sio udhaifu. Juzi hapa tumeshuhudia taifa kubwa kama Marekani walikuwa kwenye msuguano mkubwa sana na Korea Kusini, lakini tumetangaziwa kwamba Trump anakwenda kukutana na huyo kiongozi au rais wa Korea ya Kusini. Watu wanazungumza. Nchi jirani hapa Kenya, wote tulijua vurugu ambayo ilitokea, lakini busara zimewatuma, na sasa hivi tunavyozungumza, kama wote ambavyo tunafahamu, rais wa Kenya na mpinzani mkuu, rais wa mioyo ya Wakenya Raila Odinga, wamekaa na kuzungumzia tofauti zao. Kwa nini taifa letu la Tanzania ambao tulikuwa ndio kiongozi wa kushauri mataifa mengine, sasa tunakuwa ni wanyuma? Sasa wazee sisi tunamshauri rais akubali kukaa na wazee, akae na viongozi wa dini mbalimbali, wastaafu wa viongozi wa serikali, viongozi kutoka vyama mbalimbali, tuzungumzie mustakabali wa taifa hili. Hatuwezi kujidanganya kwamba hakuna tatizo, haisaidii. Unajua, ukisema hakuna jua sasa hivi wakati jua lipo, haisaidii. Ni kweli kuna tatizo katika taifa. Awe tayari kusikiliza na kupokea ushauri na ukosoaji wao kama ambavyo amekuwa akifurahia kupokea hongera. Huwezi kuwa ni rahisi tu wa kupokea hongera na sifa tu. Ni lazima upande mwingine ukubali kukosolewa. Sisi wote ni binadamu. Pamoja na kwamba amefikiria yeye anaweza akapata sifa hata ya kuongoza malaika huko mbinguni, lakini tunafikiri huko ni kujidanganya. Alimradi yuko katika dunia hii, ni vizuri akapokea ushauri. Tunapenda kuwapongeza viongozi wa dini mbalimbali, nao kwa sababu ya hali kuona inaendelea kuwa mbaya, nao wametoa kauli zao. Tunamsihi sana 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 rais, na nyie viongozi, waandishi wa habari, tunaomba mfikishe ujumbe huu. Ninajua nyie sio maedita, lakini mitandao ya kijamii mpeleke jinsi ulivyo. Tunamtaka rais akutane na wazee, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, tuzungumze mustakabali wa taifa letu. Taifa hili ni letu wote, sio la chama fulani. Na amani ya taifa hili ni kubwa kuliko nafasi zetu za uongozi tulizo nazo, kuliko vyama vyetu. Mwisho, kwa ajili ya kutibu majeraha, tulishauri huko nyuma, na huu ndio msimamo wa chama chetu. Tunashukuru na viongozi wa dini na watu wengine ambao wanaendelea kuliunga mkono kwa ajili ya kutibu majeraha na kuondoa makovu yanayosababishwa na mwenendo wa kisiasa nchini kwa sasa. Suluhu la kudumu ambalo litaweka taifa hili pamoja ni katiba Mpya. Ni wakati mwafaka wa kuzungumzia katiba mpya. Bila katiba mpya inatia hofu sana huko tunakoelekea katika uchaguzi wa 2020. Na wakati mwafaka ni sasa na si wakati mwingine. Ndugu waandishi wa habari, ninashukuru sana kwa usikivu wenu. Ninaamini kwamba mtatufikishia huu ujumbe kwa Watanzania.